Nimekutembelea hapa nikitaka kuona, nimeona ukitrend sana. Wewe ni msanii ambaye nimeona umetrend. Umekuwa kwa usanii miaka ngapi?
Miaka 3 iliyopita.
Na ni faida gani umeipata ama hasara kuwa kwa usanii?
Kukutana na wasanii wakubwa, nakutananga na wasanii wakubwa wakubwa, na hii sanaa ya usanii iko na challenges mingi.
Kama gani? Moja, mbili.
Watu wengi wanadhani niko na pesa.
Na hauna?
Ah, sina.
Hata mimi saa hii nikikuja hapa nilikuwa nadhani ati utaniokolea hata kama ni elfu mia moja.
Ah, bro, hiyo sahau.
Sasa kwa mfano umekutana na msanii mgani mkubwa hivi karibuni?
Mimi?
Eh.
Ai, nimesahau.
Sasa kwa hivyo wewe ni msanii ambaye bado unajiamkia, bado hujajiamkia juu umesahau eh?
Hapana, naweza kumbuka saa hii.
Eh. Sawa, tuambie kwa majina huko Instagram, TikTok kwenye nakuona unajiita aje juu mtu.
Naitwa Floshi.
Froshi, mfollow pale hivyo, asanteni sana watu wangu. Nimekutembelea hapa nikitaka kuona, nimeona ukitrend sana. Wewe ni msanii ambaye nimeona umetrend. Umekuwa kwa usanii miaka ngapi?
Miaka 3 iliyopita.
Na ni faida gani umeipata ama hasara kuwa kwa usanii?
Kukutana na wasanii wakubwa, nakutananga na wasanii wakubwa wakubwa, na hii sanaa ya usanii iko na challenges mingi.
Eh. Kama gani? Moja, mbili.
Watu wengi wanadhani niko na pesa.
Na hauna?
Ah, sina.
Hata mimi saa hii nikikuja hapa nilikuwa nadhani ati utaniokolea hata kama ni elfu mia moja.
Ah, bro, hiyo sahau.
Sasa kwa mfano umekutana na msanii mgani mkubwa hivi karibuni?
Mimi?
Eh.
Ai, nimesahau.
Sasa kwa hivyo wewe ni msanii ambaye bado unajiamkia, bado hujajiamkia juu umesahau eh?
Hapana, naweza kumbuka saa hii.
Eh. Sawa, tuambie kwa majina huko Instagram, TikTok kwenye nakuona unajiita aje juu mtu.
Naitwa Floshi.
Froshi, mfollow pale hivyo, asanteni sana watu wangu.